Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, karibu tena katika simulizi yetu ya leo ambayo inaitwa Sewina. Jina langu ni Shabani Mwenyekayoka, mtayarishaji na msimulizi. Sewina aliyotazama wale ndugu wa marehemu mumewe kwa muda mrefu na machozi yakaanza kumtoka upya. Naam, kikao kizito kuhusu maisha yake baada ya kuondokewa na mumewe kipenzi, yaani Boka, kilikuwa kikisubiri maamuzi yake na kisha kiridhie kila litakalotakiwa na mwanamke yule aliyekuwa na miaka 30. Watu wote walinyamaza kimya na hata mjomba wa Sewina alipojaribu kumhamasisha mpwa wake azungumze, baba marehemu Boka ambaye alikuwa mwenyekiti wa kikao hicho alimzuia na kusema hata kama Sewina atageuka bubu, wao hawatoamua kitu bali watasikiliza maamuzi yake pasipo kumlazimisha. Baada ya kimya kilichochukua takriban dakika 7, hatimaye Sewina alizungumza kwa sauti iliyokaushwa na kilio cha huzuni kumlilia mumewe ambaye alifariki kwa kugongwa na gari aliyokuwa akiendesha aina ya Scania. Wakati alipokuwa akifanyia matengenezo, Boka aliingia uvunguni, lakini kumbe hakuwa ameweka handbrake. Gari ikaserereka na kumkanyaga tumboni, akafariki papo hapo. Sewina alikohoa kidogo na kumwomba mwenyekiti wamvumilie kiasi cha dakika 10 hivi na angerejea na kutoa yake ya moyoni. Mwenyekiti alikubali bila matatizo, akaahirisha kikao kwamba ampe nafasi walau ya nusu saa mjane huyo akajipange. Kwa kifupi, maamuzi yote yalishafanywa kwamba mali zote zingebaki kuwa za Sewina na mtoto wake mdogo wa kiume aliyeitwa Kido. Baada ya kuruhusiwa kwenda kutafakari kidogo, Sewina aliingia chumbani kwake na moja kwa moja akaelekea mpaka kitandani ambako alikuwa ameilaza picha ya marehemu mumewe, kisha akaiinua na kuibusu. Boka, umenipa mtihani mkubwa sana leo, alizungumza, kisha akaikumbatia na kuanza kutokwa na machozi upya, kana kwamba ndio kwanza alikuwa akipokea taarifa za msiba wa kipenzi chake. Muda ulizidi kwenda na ilikuwa simu yake iliyomdokeza kupitia alarm kuwa zilishafika dakika 27 tangu apewe mapumziko. Yeye hakuwa ameamua chochote kuhusu mustakabali wake. Kikubwa kilichomtesa Sewina ni kutengana na familia ya Boka ghafla namna ile. Aliyakumbuka maneno ya baba mkwe wake kuwa asisumbuliwe yeye wala Kido, na mtu pekee aliyepaswa kufika mara kwa mara pale ni Kauli, yani mdogo wake wa Boka. Tena naye alitakiwa kufika pale kwa sababu maalum tu, si kujiendea. Baba mkwe wa Sewina alikwenda mbali zaidi kwa kusema yeyote atakayemsumbua mkwe wake atakuwa ametangaza vita na yeye. Mazungumzo ya kile kikao yalimfanya Sewina atokwe na machozi na kuzidi kuumia kutengana na watu wale waliokuwa na utu wa ajabu. Walimpenda naye aliwapenda haswa. Eti leo aambiwe wakae naye mbali? Ingewezekana kweli? Hilo swali aliliuliza na baba mkwe akajibu kuwa hana maana wakati udugu, la, ila kuna watu wanaweza kutumia mwanya wa kutokuwepo kwa Boka kumghasi Sewina. Sasa Sewina aliinuka kutoka pale kitandani na kabla hajapiga hatua kutoka akakumbuka alichotaka kuiambia ile familia. Miguu ikamuia mizito, akaketi tena chini kwa kujibwaga, woga tele ukiwa umemvaa kama blanketi zito kwenye baridi kali. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu ya Kauli. Ndiyo, Kauli, yule mdogo wake wa Boka. Kauli alikuwa kijana mwenye umri wa miaka 28 na ndiye aliyekuwa akiishi nao hapo nyumbani. Katika maisha yao unaweza kusema kuwa Kauli ni kama alikuwa baba wa familia. Wakati kaka yake hayupo, Kauli alisimamia mali za kaka yake kwa uaminifu mkubwa. Hakuwa mdokozi na aliipenda mno familia ya kaka yake. Kwa kuwa Boka alikuwa mtu wa kusafiri mara kwa mara kwa gari yake, Kauli ndiye aliyezoeleka hata katika maamuzi mazito ya kifamilia yaliyotakiwa kufanyika pale. Aliyafanya na akampigia simu kaka yake kuwa amefanya jambo fulani au jambo fulani, na kaka yake akamuunga mkono. Hata mtoto wa Boka aliyeitwa Kido alimzoea zaidi Kauli na kumuita baba, huku baba yake akimuita mjomba. Hakumzoea sana. Hii ilisababishwa na Boka kuonekana mara chache sana, muda mwingi akiutumia kuitafutia mkate familia yake. Sewina alipokumbuka fadhila, upole, uzuri, upendo na ucheshi wa Kauli, alijikuta akitamani kuolewa tena ndani ya familia ile. Ndiyo, alitamani kuolewa na Kauli ili kufunika simanzi ya kuondokewa na mumewe. Tatizo lilikuwa je, wanafamilia wale watamuelewa? Ilihitaji ujasiri mkubwa kulielezea hilo mbele za watu, hasa kwa kuzingatia kuwa hata Kauli mwenyewe hakuwa akijua hisia za shemeji yake wakati huo. Ghafla Kido aliingia mle ndani na kumwita mama yake kwamba alikuwa akihitajika na babu yake. Sewina alishtuka sana, akasimama haraka, akajifuta machozi kwa upande wa kanga, kisha akatembea taratibu kuelekea sebuleni.
Kido alimshika mama yake mkono na kumvuta ili awahi, na muda mfupi baadaye Sewina alikuwa mbele ya wanakikao wale. Akawatazama kwa zamu kana kwamba alikuwa akiwakagua, kisha akaketi mkekani. Mama, tunakusubiri. Kuna watu wameniambia kuwa wanahitaji kusafiri leo leo kurejea majumbani kwao. Tafadhali tuambie ulichotaka kutueleza. Baba mkwe wake alizungumza, lakini Sewina hakuweza kufungua kinywa zaidi ya kutokwa na machozi. Kauli akamfuata Sewina mpaka pale alipokuwa amekaa, kisha akamnong'oneza, pole sana wife, unaweza kuniambia mimi kisha niwaambie wengine? Kauli alizungumza, lakini hakujua kuwa alikuwa amewasha moto mkubwa wa hofu moyoni mwa Sewina kama atakubali ombi lake au atapigwa kibuti. Sewina akaganda kama sanamu huku akijiuliza, je, apasue jipu au aache? Je, ungekuwa wewe ndiye Sewina, ungeamua lipi? Huu ndio mwisho wa simulizi yetu hii ya leo. Jina langu ni Shabani Mwinyikayoka au Mwanaupwa, msimulizi wa simulizi hii. Kwa mawasiliano zaidi ni cheki kupitia namba 0715439740. Asante.